Ni aje wase Alberto Maisha States mazee, video ingine hapa hivi niko naenda job asubuhi na mapema.
Yeah, it's a No Prod Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kunare, body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Actually sasa ni 7:53, believe it or not. Bado kuna giza. Kama unaona time hapo hivyo 7:53. Nimeingia job, mvua imenyesha, imeleta story mob, wamesema wame cancel. So niko on my way, narudi polepole kwenda kwa parking. Nimeshikana na traffic ni aje, hata sipendi hii story bana. Lakini sometimes ndio hivyo mazee, unajua construction na mvua ingiani poa. Juu hao wasee wako nje ni RoadConstruction. Kila mtu ikinyesha mvua kidogo tu hivyo wasee wanakuwa ni aje, wanasahau kudrive. Umeona sasa? So ndio tuna go through traffic mdogo mdogo hapa hivi. Tukiona kama tutamaliza hii story ya maybe kesho tarudi hapa. Niko Minneapolis by the way, niko Minneapolis downtown. Niko hapa nyuma yangu, bahati mbaya hamwezi ona. Nimeona kama na do acha nido tu vida pole pole. Sasa mazee ndio hivyo bana. Sometimes hiyo hivyo siku inaanza poa alafu inaisha vibaya. Inabidi tu shapita hii wazee sasa wanaenda job saa hii bana, akia nani. Shapita tu hii traffic hii ndakuwa poa. Juu bado kuna maofisi ziko hii side, kuna wase wanatoka hii side wanaenda kwa ofisi huko. Ndio hivyo bana, najua siku ya nini winter winter, saa hii ni 7 by the way, karibu 8 na bado kuna giza. But giza ni juu ya mvua, najua hii ni mvua imefanya hivyo, cloud imefunika inakaa kama nini. Sasa nimewasha kale kadogo, sijui kama mnanicheki. Sasa nione. Sasa nione kiasi tu, si sana, nimeweka kalight kadogo hapa chini hapa. Ina ni reflect bila kuwa na nini na noma. Ah, wazee. Kenani. So naona labda niende kwa shop, kuna vitu nafaa kurepair kwa truck. Labda niende ni repair leo, hii story nimalizane nayo. Juu mazee sometimes wasema utadu kitu alafu unailenga, alafu inakuwa problem kesho, kesho kutwa. So kuna hiyo ile tap itwangaje? Hema ama ile inafunika. Yetu ni electric, kuna switch hapa ndani. Lakini kuna vile hiyo switch mazee do job poa. So acha nipeleke waangalie kama ni motor ndio mbaya. Alafu pia niwapeleke traffic vile inakuwaga bana. I think kuna inafaa kuwa light already kwa sababu ni 7:56. Na si kuanza job, nimalize hiyo job ama si nimalize. Wasipolipa wasilipe shauri yao. So niko hapa ina flow kidogo juu natoka kwa hii traffic bana. Ama nikae tu, acha nikae tu hapa. Na leo traffic imeshona ni aje? Hii mvua itakuwa snow sometime kidogo. Si snow ile noma, ile slash slash ile. Mwasha taa ama nizime, si nini. So maze ni hivyo, so sometimes maze siku inaanza poa alafu inaisha hivyo. Ah, kawaida lakini. Ningelala bana. Uko na day off, sasa unataka ulale tu yani, ulale kabisa. Napata free truck wash. Mvua inanioshea gari. Inafunguka saa hii. Hope itafunguka all the way.
Nimeangalia time naona, ah, wata cancel. Hapana, ah, cancel. Unaona? Tungedo job ni vile hiyo street imekuwa mazee, imekuwa mess sana. Maji imejaa. Wakasema wata get pump, wakaona, ah, you know what, let's try this tomorrow. Leo imekataa. Wasee wangu mazee, leo ni October 31st. Ile mtaona hii video sijui ni lini, but stay post soon. Hopefully wengi wenyu mli apply green card. Si ni kitu, every small thing in life, take it very seriously. With a green card, take it very seriously. Sababu you never know. Utakuwa hapo una drive truck kama mimi. Sijui kama ina make sense. Mimi naona kama naongea kama cliche, lakini green card is a change life yako kama mimi. Mimi sikuwa na trajectory ya kuwa mdosi kabisa. Niko sija na try kusoma diploma, sina ganji poa, sometimes sina school fees ya kuenda kole. Unaona? Mbuyu nao alisomesha mpaka form 4 at least. Kwenda kole niko na story mob, nilikuwa data student loan nini nini. I get green card almost 18 years ago kuja hapa hivi. So ukiambia mu apply green card mazee, hata mimi niliambiwa hivyo hivyo, sikuamini. But I took it serious enough ku apply hiyo kunini ku submit my entry. Ikaingiana. Vitu zika open up. So penye naambia the same same thing. Apply to ni ile, it's just one of those things una apply unasahau. Apply every year. Ongeza chances, apply wewe na watoto wako kama umemarry, wewe apply wewe na watoto wako wote, wacha wife pia apply na watoto wake, na watoto wote tena. Ile mkuwe na two entries from husband and wife. Kama una mabrother na sister, wa apply wote, kila mtu yake entry. Juu mimi nimekaa huku peke yangu, Caesar alikuwa hapa amekaa kusoma. Nimebring mother, mbuyu, Caesar amekuja peke yake pia mwingine wa pili na bro, nimebring bro mimi. Mimi nimebring mother, mbuyu na bro, wase watatu kwa familia. Tuko watu watano, so tuko 7. So Caesar alikuwa hapa, sasa mimi amekaa kivyake, but ni host wote. Anybody, sis wangu ndio mkubwa, mimi ni second born. Nime bring mother, mbuyu, third born na fourth born wote hapa. Juu ya history ya green card ilitake kama 7 years tangu nikuje, lakini wako hapa saa hii wote ni maraia tena. By the way, ni file ya mother, nikafile ya mbuyu juu ya green card tu, yani trajectory, one simple piece of paper, nika apply, nikaweka picha, nikaituma by mail. Hiyo time ilikuwa sikia mail, si kama saa hii. Saa hii wasee wako sophisticated, iko ni online, everything ni online. Siku hii ilikuwa mail, nikaituma. Saa hii angalia, na drive kwa highway za States asubuhi, Maisha States, literally. Si, nika joke tu yani, sidanganyi. So you take seriously. Besides, hata kama una apply F1 student, green card ni superior kuliko F1. Juu utakam na green card bado utaingia chuo. Una degree, utakam na green card bado utadu hiyo career yako, uta advance. Umeolewa, utakam na green card na wife yako na hazi wako na watoi wote. Yani ni green card ni shortcut. Hiyo ndio the best way kuja States. Unaweza anza business, unaweza do anything you wanted to do. Hapa this side of the world, this side of the Atlantic. Unaona sasa? Na hii country ni poa sana, sikudanganyi. Kama hii state yetu Minnesota ni poa sana. Very rich state, very few people. Unaona? Tuko na unlimited resources. But lazima ujihustlie pia. Na hustle si hard sana. Kidogo tu, just a little bit of hustle. Kidogo tu hivi, kidogo. Utakuwa poa. So mazee, apply your green card, tuma next year, do the same thing. This year, naona kama huwezi ingia F1. Pia unaweza kuwa uko F1, uko hapa already kama F1. But when F1, guess what? Still you can apply for a green card. Kama wewe ni student uko States. Kwa kuwa na awareness, hizi vitu ni poa sana. Sijui mbona wasee watakingi seriously. But mimi sema tu ndaongea tu yani, I'll be parroting the same same thing. Chukua life yangu kama living example, kama uamini. Mimi tu kamseka Isili tu huko, unaona? Sina nimekaa huku hivi na jeans moja nilibaki Gikosh na jacket moja jale ya winter, that's it. Na ngodha tatu, kama ni ngodha tatu tu. Unaona? Na $98. Hiyo ilikuwa exchange rate. $98. Almost 100. Unaona?
Hii angalia, naweza kupulia 10,000 sasa hivi ukitaka. Honestly, naweza pull 10,000 sasa hivi. Nikuonyesha ndio hii 10,000 hapa. Ni possible. Juu hii job yangu si big deal. Mimi ni dere. Hii ni dere truck yangu na mimi ni dere. So mimi ni owner na bado na operate business yangu. So unaona? Haina story mob, owner operator. Lakini inanilipa ganji poa sana. Ni hands on job. Kama unataka kusoma uko poa bado, unaona? No big deal. Tutakata hiyo GPS, tunaenda the opposite way. Simu ingine ndio hii. Wame cancel job. Oh. Mbona iko bright kuliko hii? Hebu tuone. Oh, hii si bright sana. Sai. Oh, nafanana sasa. Hii ndio hiyo bana. Oh, hii iko more bright sahi. So naishia kwa shop sahi, niende wa repair hii nini? Wa repair hiyo story ya tap. Ni kama ni park truck. Niende kufanya shughuli zingine. Maybe saa 4 hivi, saa 5, hata sijui poa. Kirain kuna kaaga hivi bana, kirain. Bado kama mnaniona bado. Ah, bado mwezi niona poa. Kwa giza giza hapa. Nimeanza kuvaa jale siku hizi juu mazee asubuhi kuna baridi ni aje. Kuna baridi sana. So nimeanza kuvaa jale, kwa poa. Niingia kwa shop, ni prepare for kesho tena. A day at a time. Nataka kwenda mbio lakini sitaki kwenda mbio sana. Nataka kama kuna nini, kama kuna rain, you don't want to go too fast. Unaweza get into an incident mazee, alafu iko story mob. So tunaduna nda mdogo mdogo tu ile ni aje. Enda faster kidogo saa hii. Ukishika brake haishiki kama kawaida juu baro iko wet. Aitanga hydroplaning. Ile taya na maji na lami, kuna hiyo in between. Taya zangu si mzee, ni mpya though na grip bado. Ndio karibu maybe nimetumia kama how many 25% left before ziishe kabisa. Mubai taya mpya kabisa. Taya moja ni kaa so tano, $500. So takubuy taya kama piga hesabu mguu 10, 5000. Lakini ni different. Za nyuma ni different na za mbele. Steers ni different, drives ni different. Unaona? So juu si chapa hiyo hata si 500, ni kama 350, 400 hivi. Unaangalia ile bei ile install. Ile everything install. Unaona, utaki story ya sijui ati ni halfway halfway. Everything install. Naanzia hapo. I think hii giza ni juu ya rain. Unabali inakaa kama giza bana, ni 8. Watu hiyo shaingia chuo. Maana niko tao tao hapa. Naenda Wayzata. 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 Hiyo ni ki Native American. Ama ni Dakota tribe. Jina zao. Maji yangu iko wapi bana? Acha nikunywe maji kidogo hapa. Tuna hang out tu wase. Hii ni video ku hang out. Yo mazee, the last 5 months imekuwa job moja tu specific. Alafu ilikuwa hard yani hiyo job. Lakini it's worth it. Sometimes unajua ndio hivyo. Hii hustle ni poa by the way. Hustle poa sana. Hauwezi regret. Una hustle hard, unakuwa rewarded, una make domo. Ni blue collar job. Kwa napenda job kama hizi. The only disadvantage ya trucking ni ile unakaa sana, hausimami, utembei.
Unaona, you're just sitting most of the time. So umekaa sana, hiyo tu ndio shida. Besides that, do inaingia bana. Do inaingia. Ndio nimeweka hizi mabeads hapa kwa nini, kwa kiti yangu ndio ikuwe poa. But mu shuka natembea na stretch kidogo, nasaidia kidogo ile ku walk around, ku stretch mguu kidogo. Lakini ganji iko. The thing ile kama upendi kukaa sana, ingia trucking, chukua do yako, invest kwa story ingine. Alafu ndio uanze kubuild another business on the side. Ndio ukishamalizana na hii, unaingia story ingine. Umeona sasa? Itakuwa poa kabisa hivyo. Hii ni kona, acha ni slow down kidogo. Hizi makona ni tricky. Alafu kuna bridge, hii bridge ni concrete. So kuna vile concrete hainanga grip vizuri sana. Kama simiti. Acha ni slow down kidogo, hakuna haja nikakimbia sana hata mimi. Nikaenda 65 miles an hour. Ndio speed limit by the way, lakini juu ya mvua, our advice kama mvua inanyesha, kama speed limit 65, drop by 10. Utakuwa safer. So unaenda kama 650 hivi, 55 ama 60 by 5. Naenda round tu anyway. Fika bado mnaniona? Giza inaisha polepole, nimeweka light moja hapa chini. Light yangu ndio hii. Hii ni light ya kukimbia. Ile ukimbia nayo unaona. So naitumia hapa chini ya maji hapa. Inichape at least reflection. Munione bana ama vipi? So you can see my beautiful face. Beautiful. Ah, na joke tu, na joke. I've never seen my face. I don't know if it's beautiful. The expression too, by the way. Mseme, hey, Alboy, ah, ah, ah. Ni mimi tu, ni mimi tu yani. I've never seen my face. Muona tu a reflection of my face. So sijaiona because my eyes are on my face too. Nakaribia hapa. Na kuingia ocha ocha kidogo. After hii bridge kadhaa hapa naingia ocha ocha. Change line kwanza. Slow down kidogo. Hizi macurve mazee. Taki story mob hapa. What a free truck wash. Mazee kuna time kadu airport in the beginning of this year. Alafu mvua ikaanza kunyesha. Uzuri hiyo job ilikuwa nachukua hizi ma concrete kwa airport. Mandege zilikuwa zinakaa zimeng'ara ni aje, nashindwa ala, kwa nini ili happen? Kumbe ni ile ndege ikidrive kwa PP, ndege ikifly kwa mvua, si hii ni maji maji, inajiosha, inajiosha yani. Because zimekam ziko smart ni aje mandege zikiland kwa airport. Sijai share hiyo video by the way. Labda nda share next year. Wacha hiyo job iishe kwanza alafu nda share. Sitaki kujiletea noma bana. Job inaendelea bado by the way. Ni vile siku hizi mu drive side dump. Dump truck hiyo ndio hiyo job, dump truck. So job inaendelea bado. So hapa naingia ocha ocha. Nimwacha tao. Maple Plain. Litchfield. Ado nini hapa? Sasa nitoke hapo kwa nini? Nimeslide kidogo kando. Mungu panga maji sana. Hii maji mazee slippery. Ni poa kuwa na hiyo gut feeling. Kuwa careful. Usikuwa overconfidence kwa barabara. Especially kwa hizi ma weather hizi ma extreme. Don't ever be overconfident. Ukidrive kwa winter kama kwa snow hivi, tulia tu. Yani enda, make sure you have control of your vehicle. Umeona? Juu nikwambia me I used to be overconfident, nijipata kwa mtaro siku moja. Nikaona he, usicheze na snow bana. Snow ni noma. Unaona? So nikiona maji anything abnormal too, moga very careful. Kama sasa drive 51 miles an hour. Juu ya hii ukuta hii. Hataki kuharibu gari, ni ile tu vumilia kidogo, slow down for safety. Wacha nini trip could take longer but u arrive safely, unaelewa?
Kimbia na mvua, mvua ni weird. So unajua hii ni mvua ya kwanza tangu spring. Spring ilikuwa May huko May. So hii ni mvua ya si mvua ya kwanza, yani ile mvua ya kwanza after a long time. So unapata barua iko nini, barabara iko na oil, iko na grease. So ni slippery kidogo. Alafu weather ni cold. Leo ni kubaridi by the way. Sijui nikwambie weather ni ngapi leo. Sasa niwaambie. 3 degrees. 3 degrees. Angalia. 3 degrees. 3 degrees by the Celsius. Mvua the whole day. So hii weather ni baridi. So hii itakuwa snow. So lazima ukuwe very careful. Baridi na mvua itakuwa freezing rain. Unaona? So mimi naenda tu careful mdogo mdogo tu mpaka shop waniangalilie kama iko poa. Wanicharge do mob kama kawaida, ni wajinga sana siku hizi. Wanacharge do mob sana. Ningeenda home kulala lakini talala baadaye. Sasa nishughulikie kitu leo. Mazana naye. Mazee kuna msee fulani hapa hivi dere wa best yangu. Akaniuliza ni aje Albo, ulibaingiaje truck? Nikamshow, truck unaenda kwa loan, unabuy kwa loan. Ni dere wa best yangu by the way, dere wa best yangu. Kijana young sana, kama 22 year old. Nabonga na yeye ati Albo ulibuyaje truck? Nikamwambia, unaona hiyo boy wako hiyo boss wako huyo. Ule, ni ule boy wangu leo ameniandika job ule. Nikamwambia huyu boss wako, yeye ndiye aliniandika job. Alinipatia opportunity. Akaniandika job, nika nini, nika learn kudo job, akanifunza. Alafu vile after one year nikamwambia ni aje usiniuzie hii truck yako, alafu akasema sawa. So he gave me an opportunity. So kaambia huyu msee, mazee ukaa na huyu msee, ukaa naye job 1 or 2 or 3 years hivi, atakufunza, utajua hii job kabisa, utajua biashara. Alafu ndio in the future you can buy your own truck pia uanze biashara yako. Unaona? Ile prosperity. Poa, poa. Sawa. Piga piga, ameniambia, mazee nimeget simu nyingine hapa hivi napigia baadaye. Nikamwambia sasa sawa, hakuna noma. Mazee ameenda amebonga na boss wake. Oh, ule boy wako si mpoa. Ule Albo anameni buy truck yangu. Sasa shindwa. Mse wangu, wewe ndio ulini ask. Unaona, you ask for my opinion. Sasa tena unaenda kuniseti na boss wako. Yeye ndiye ameni ask by the way, ameniuliza ni aje Albo. Unataka kunini? Nataka ulianzangaje hii biashara? Ile tu anyway. Kuna wasa wengine sijui huwezi wasaidia by the way. Ameni ask tu sincerely, how did you buy your truck? Yaani mimi hata sikuwagi na feature, muongea kwa nini? Kama angekuwa naelewa Kiswahili ni Mnigeria. Kama kwa anaongea Kiswahili kama mimi ange understand. Mimi sifichangi story by the way. Mimi si gatekeeping. Nawaambia unachukua loan, una buy truck, unatafuta msanii anajua job, mentor anakufundisha, unajua job, unaendelea hivyo. Sijaisema ni siri by the way. So I was telling him the same thing mu parrot kwa nini? Alafu aenda anambia mdosi wake. So jana mdosi wake kama Albert, namuuliza ni aje kwani? Kwani una shida na mimi? Nikamuuliza, ai kwa nini na shida na wewe? Acha nilijoke kwanza, kamwambia ni aje msee wangu, unajua nini? Na shida mob sana na wewe. Kaniambia shida ngapi? Nikamwambia I can't even count, there are too many. Kaniambia like which one? Nikamwambia I'm just kidding. Nasema tu. Kwa nini mbaya? Ati no, you know, niko nabonga na dere wangu, ananiambia ati ulimwambia ninunue truck yake. Mbona ulimwambia hivyo? Nikashindwa, msee wangu. Aliniuliza nilianzangaje business, tukawa tunaongea tu ile social. But nimekuja kugundua kitu kama kuna wanaume wengine, wanaume. Nasema wanaume juu ni wanaume very important. Kuna wanaume wengine wao na hiyo umama sana. Unaona? Si kwa ubaya kubonga. Kama ameniuliza mimi ulianzaje trucking? Mimi sikumwambia wacha mdosi wako aende, alimwambia mimi nilikuwa naendeshea huyo msee unaendeshea job 1 year. Alafu akaniuzia truck yake. Nikamwambia akaniuzia, tukanegotiate. Akanifunza job. That's why unaona na truck tatu sahi. Alafu yeye sijui aliambia mdosi wake nini? Mpaka sasa hivi sasa nimeona nimeogopa. Akiniuliza swali next time hata sitamjibu. Unaona sasa? So kwa sababu what am I supposed to do? Kama nabonga na yeye. Sasa kuna watu wengine wana makukalulu sana. Kama mimi nabonga na yeye tu roho safi, ameniuliza swali na mjibu. Unajua hii kuongea ongea kwa poa sana. Si nyinyi wasee msikiza kwa nini kwa YouTube?
Nyinyi sikiza, si ndio? Hivi tumuongea, by the way, itakuwa ina sound stupid kwako, by the way. To be honest, it could be stupid kwako. Sema huyu msana ramble nini juu ya YouTube? Lakini kumbuka kitu moja, wewe unani watch kwa YouTube, tunasema tu example, nyinyi ni wapoa. Wewe unani watch kwa YouTube leo. Sawa, you just watching. I'm driving. Msee, hii ni truck yangu. Unaona? Nilibuy 120,000. Hata nimeilipia karibu sasa hivi baki kama sijui ni 70,000. Nimelipa kama in one year nimelipa kama how much? Karibu 50,000 nimelipa one year. Unaona? Juu nililipa down payment pia, niko na down payment. So nimelipa kama 50,000 by now. Ilikuwa 120, sasa hivi mbaki kama 70. Kitu kama hiyo ama 75 hivi sijui. Sikumbuki hiyo figure. The last time I checked niko na kama 79, maybe tuseme 80. Nimelipa kama 40,000 tangu last year. Sawa? So another 40,000, 3 years nakadimaliza kulipa hii gari. Hata nilipa 2 years nimalizana naye. So nikiongea hizi vitu za trucking. Sasa hizi job, sasa hivi wamesema job imekatika. Sawa, naelewa. But when I'm driving hii truck, alafu na make 120 an hour, msee wangu. Nakwambia hii kitu hii. Ukichukua hii kitu mimi nasema saa hii. Nakwambia America, hapa America, ile job hiyo ilipa 120 an hour. Najua si ganji yangu, ni ganji ya business. But ile job hiyo ilipo 120 an hour. Msee lazima ukuwe qualified na unique. Labda wewe ni daktari. Labda umekuwa hiyo place 35 years umepewa promotion, wewe sasa ndio CEO. Labda hata more than that. Lakini job inakupatia 120 an hour itakuwa hard kupata. Job moja hata ile 35 ni poa. 35 hiyo ndio minimum wage. Kama si minimum wage by the way, hiyo ndio utakuwa comfortable states. So mimi naambia msanii anauliza swali ulibuyje truck, nampatia information moja iko priceless kwake kama 22 year old. Yaani akifuata hii story yangu poa, hata sikuwa namwambia ati wacha job, aliuliza tu swali ile tu, ulibuyje truck yako by the way, ulianzangaje story? Nikamshow mimi nilikuwa Swift 2 years. Huyu boss wako akanipatia job opportunity na 2 years experience, nikamfanyia job. Kumfanyia job nikalearn. Akanifunza everything, check matire, check oil, grease truck every 2 weeks, everything nalifundisha by the way. Huyo mdosi wangu huyo. Jina yake yuko Basil. Amenifundisha everything I know by the way. Sikudanganyi, naona. Honestly speaking, honest kabisa. Everything I know nimefundishwa na huyo Basil by the way. Mbona ni wadanganya, naambia ukweli kabisa. Everything I know. Ananiambia every morning ukifika kwa truck angalia ma fluids. Fluids ni gani? Acha nitoe kofia, imeweza kuwa joto sana. Angalia nini, angalia nini, angalia coolant. Iko poa? Eh, iko poa. Angalia oil, oil iko poa level? Eh, iko poa. Kwa nini? Hii truck una drive 400 miles a day. Sijui ni how many kilometers hiyo. Kilometers ni ngapi? Kama 100 ni 60, 400 itakuwa nini hata sijui. 400 miles a day. Ile tu malap lap, malap lap, back and forth, back and forth. So hii gari ukidrive 400, how long do you drive your car in a week? Maybe hiyo 400 a week gari yangu. Jumuda hata si 400, 100 a week tukaa hiyo. Juu ni kwenda job ni 15. Yaani 400 ni miles mob sana by the way. Miles mob sana. Hii truck ina 472 miles. Sahi, 472 miles mileage ya hii truck. So nikamwambia tu hiyo story by the way ni hivi msee wangu. Nikaendesha hiyo msee akaniuzia truck, nikaanza business yangu. Nimesuffer kidogo but over time nimelearn. I've learned by doing this. Nimelearn pole pole. So sawa. Tena ameenda na kubonga na best. Sijui ni kama ili offend mdosi wake in a way. Ananiambia ni kama is like you're trying to steal my driver. Niambia maze msee wangu mimi siwezi hire dereva wako. Anybody ule wewe umehire unless wewe uniambie chukua dereva. Wewe mwenyewe uniambie. Siwezi kabisa. Kuna ile bro code. Ni kama ile vile kama wewe ni best yangu, alafu mka break up na manzi yako, siwezi kati ya manzi yako tena. Mungu ana hiyo code hiyo. Msee yote kwa manzi ya mtu mwingine, hiyo ni nitangaji jina kitambo ilikuwa X Files. Hiyo hata sigusi, hata I don't even nothing. Wewe ni wa wenyewe. You'll always be my best friend's ex. That's it. Taka best, very casual acquaintances. Like juu si mimi tulikosana na wewe, lakini I don't want to be kuingilia maisha ya watu ya sijui, I don't want to do that, naona. So mtu 22 year old kumbe ni ama labda ni msengenyo. Alafu I know what he was trying to do. Alitry kuniharibia sifa maybe. Kusema ati huyu msee ananiambia ni buy truck yangu. He doesn't want me to work with you. Unajua kuna wasee hubonga hivyo, kama kuna besa moja namkumbuka kitambo. Akataka kuongea hivyo juu yangu ili ndio aimpress mdosi wake. Vile ati you know I'm looking out for you. Sasa mimi msee, umeniuliza tu swali poa. Ile swali muongea free kwa YouTube. Free information. Nimekuambia. Imekuwa tena ni msenge yenyewe.
Nikamwambia msee wangu, basi si wewe ndio ulinifundisha trucking? Kwani ni uongo kwani? Maybe you don't know that. Let me tell you again. Mimi sikuwa najuanga tunaangalianga oil. I didn't even know you're supposed to grease the truck. Nilikuwa nafanyia kampuni. Every time anaambia, "Hey, bring your truck for service." Na i drop. Wanafanya service na ichukua. Mimi niko tu dere. That's it. Ikiharibika napiga masimu. Siku hizi najua everything about truck. Everything. Oh, most of the things at least. Zile yani regular maintenance nazijua. Mununua wiper naweka. Mu check oil. Najua mileage ni ngapi, na sticker na reminder. Nime drive how many miles per day. Insurance iko due. It's just business. It's just being on top of your game. That's what it is. Naona? Najua hizi vitu juu nimezoea kufanya over and over again. Lakini msee mazee ameenda amebonga na best yake sana, nipigia story. Aliongea kama kaambia msee wangu, mimi siwezi kuwa na ill motives. Why would I wewe ndio umetafuta hiyo dere peke yako. Najua hiyo hustle ya kutafuta dere. Umemhire, umemfundisha job. You think nampatia job mimi kweli? Ama labda atafuta excuse ndio ya kuacha juu mimi na matruck mpya mpya. Anajua. Niliboeka sana by the way. Nikamwambia best yangu, wewe tumejuana miaka ngapi? 14 years tumejuana. Tangu lini ushaona nisha kucross? Mtu yako akigraduate niko huko. Ile nini 20 year anniversary ya wedding yako nilikuja. Ukiniambia, "Hey, we have a family function," nakuja. Unaona? Ni more than huyu ni a friend, yani ni a friend indeed. Unaona? Si mse tu wa kawaida. Huyu ni kama ni mzae kuniliko, ni kama buda yangu yani. Yani amenifundisha job. Ile on job training. Dere wake anaanza kuongea matope hapa. Ah, mimi naambia tu, I'm so sorry. Maybe I was too excited because when your driver asked me, hata si driver wake by the way, ni kama unajua vile Nigeria au tana ma nephew na nieces na uncle hizo basi. Asema, "This is my nephew." Nikamwambia kama ni hivyo, kama mnaongea na nephew wako alafu na kama niko offensive, the best thing ni maybe ndio kuongea na yeye. I'll just stop talking to him. Sababu maybe I was too excited. Sababu aliniuliza, "You told me he's your nephew. So niuliza, how did you get into trucking?" Nikamwambia, "Because of your uncle. Your uncle made me do it." Nampatia credit by the way, credit is due. Umsaid ameni, okay, I was driving for him. So ikuwa na shida ananiambia, "This is why you have a problem. Did you check the tires?" "No, I didn't." "Yeah, if you don't check the tires, you won't know. Ukicheck tires every day, utakuwa surprised, utajua tire moja haina hewa. Utaijaza, uimonitor, ukiona kama inaisha tena, uende utafute ku repair. Lazima ukuwe on top of your game." Unaona? Kwa truck. You make more money kwa sababu unataka efficiency. Ukilose one day, one day ni ngiri moja na kitu by the way. A thousand something. Kama leo nime lose 1200 hivi minimum. Leo 1200. Ama tuseme tu 1000 average. Lakini si mimi, weather ndio imekatisia. Unaona kuna snow, sasa kuna snow saa hii, angalia. Hata ni snow, hii imekuwa snow saa hii. Angalia. Si mvua hii, ni morning snow. Ice, naona nimekuwa ice, barafu. Kama mna notice. Unaona ni barafu imekuwa ice saa hii. Hii ni ice sasa, itakuwa slush ice. Angalia kwa window, hizo ni ma ice crystals. Freezing rain. Kia nani? Ah, niliboeka sana by the way. Unaongea na msee kuuliza so yani mimi sipendangi vitu kama hizo. Lakini kaambia msee, wewe ni best yangu. Have I ever crossed you ever? Kama kuna direct, "Hey, I'm looking for a job." Naambia, "Oh, call my buddy Basil. He has 9 trucks." But they all got 9 trucks, hiyo msee. 9 trucks. Hizo ni dump truck. Alafu over the road ana tatu. Ni vile akuangi amezifill up like madere full time all the time. Juu madere hukuja wakienda. Alafu gari zake pia ni mzee mzee, si mpya, amezibuy for amekuwa nazo for a while. Kama ile alibuy nikimdrivia mpaka leo yuko naye. Hiyo gari ni sijui ilikuwa alibuy kama iko 10 year old, sasa ni 24 year old. Lakini juu anajua kuimaintain, buy na run. So madere wengi hupenda gari mpya mpya. Unaona? Hizi ma automatic manini. So yeye ana magari mzee mzee juu amezi keep, ame grow in business, amezi maintain. Yeah. Na patia example by the way. Niliboeka sana by the way. Sasa msee ananiuliza tu story poa, ananiuliza. Tumefika hapa Delano. Hii place inaitwa Delano. Delano. Ni one of the old countryside town ya hapa hivi. So kuanzia hii barabara hapa hivi tuko county ingine. Hii ni Sherburne ama hii ni Wright County, Wright County. Huko ni Hennepin. So nimeingia county ingine. Hii ni another jurisdiction. Hapa ndio ile MBE mali wale mabroka mfanya job wako hapa hivi, wako base kwa hii small town. Nimecanceliwa job, wacha nikama nifix hii story alafu nirudi home nikalale bana. Kia nani?
Hii ni snow sasa, hii si, angalia ni snow kabisa. Ah, msee alinikatia ni aje. Jana jioni kwanza iko mbali sana. Sasa msee nataka kuokolea nikupatia advice juu umeniuliza. Maybe I was too excited. Unaona? Ama labda aliambia mdosi wake, labda mdosi wake ana feel uneasy kwa sababu najua mimi alinifundisha job but muanga very competitive. Unaona? Mu buy truck mpya, najua kwa nini. Madereva napenda hiyo story. Sasa yani Musa hivi nakupatia job ya opportunity poa mpaka ile ukiniwacha uta regret. You'll regret it. Why did I leave Albert? He pays me well, gari yake ni mpya. That's what I do. Kwa nini? Nilianzia dere, so I know that feeling. Unaona? Uko na gari mpya unai appreciate sana. Hapa ni mtu akubuy parking lot by the way. Unaona hii parking lot mahali kuna mabota hapa, sijui kama mnaziona anyway. Nasema tu. Labda mnaziona. Nasema kama na park mabota hapa hivi. Kuna land moja liko on sale hapa. Hizo boat zote hizo zimepakiwa saa hii. Huyu msana make ganji ni aje? Juu boat season imeisha. Naingia hapa pole pole. Hapa ni Delano. Gari gani hii? Oh, hii ni ya container. Anyway, mazee. Story moba, tunaongea tu, tunaongea. No, no offense. Angalia snow, snow imeanza kuja saa hii. Angalia snow. Hii ni freezing rain. Imechange kwa snow. Tumeingia winter officially, usikii. Kenani. Lakini ita melt by jioni, kuna warm up. Mvua ni kama 2 hours hivi. Weather ya huku, weather forecast yoga very on point. Yaani wakwambia ita snow for 2 hours, kwa 2 hours. But jioni ita dry yote. Sijui kama nitakuwa na make video ni wa show. Nilikuwa home ningeenda live, lakini saa hii labda tutaona, labda ndaenda live leo pia. Niwaambie hizi vitu bana, niwaambie. Mambo ni green card bana. Hiyo ndio kwenda live mara moja niwaambie green card one more time. So slow down hapa. Hii ni mteremko na hii ni ice. 8:30, 8:30. Bado light yangu bado iko. Sawa. Tuingie hapa. MBE ndio hii basi. Angalia ka trailer nisikanyage curb. Ala, huyu mother alibuy gari mpya. Naona gari zao zimeenda job zingine. Hata gari yangu moja iko job. Hii ingine wame cancel. Wamekuwa too lazy. Huyu msee yuko hapa. Huyu Mkamba huyu. Mkamba mweusi. Gari ngapi ziko job hapa naona? Kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Jaenda job leo. 9 hajaenda job. Ah, kwani bro ameenda job? Bro yupo parking hapa hivi. Alafu side dump moja iko job. Ama iko ndani sijui. Kuna 1 2 3. Oh, ule msee ame shut down already. Namuona. Dan. Mpaka ameangusha trailer. Sawa, sasa namalizia video hapa hivi. Taongea baadaye. Acha niingie hapa hivyo niangalilie tap kama iko poa. Kuna snow by the way, angalia ni snow. Tabonga baadaye basi. Wazi wazi mazee. Msijali, hii ni talk, naongea tu story. Nataka tu ile tuongee tukienda. Kuna snow by the way, kuna snow. Angalia nje, hii ni snow hiyo. Kama muoni poa. Hii ni snow. Inaonekana kweli sijui. Hiyo ni snow kabisa. Nikizima wiper utaona, angalia. Snow, hii si mvua anymore. The temperature iko 3 degrees. Angalia. Before nimalize video labda ni wa show. But 2 degrees. Oh, no wonder ina nini? Itakuwa 1 degree. Aha. Alafu ianze kupanda kuanzia 11. Ah, ina snow leo mbaya. Mpaka 3. Hatuta do job leo. Hakuna job. Mpaka 3 kunanyesha hivi tu. Hakuna job leo. Labda ndaangalia hii story nimalizane nayo alafu niende home niwafanyie live moja ama vipi? Maybe 1 hour TikTok alafu 1 hour YouTube ama vipi? Poa poa basi wasee. Baadaye basi. Wazi wazi. Peace, deuces. Later.